Waliopewa wamepewa ukubwa sana na nini. Sasa subiri South Africa, mpira utakaoona hutaamini hawa Yanga utakaoona, utakuja kuniambia
Wewe
na kwamba vipi, hutaamini kama hawa ndo Yanga au utasema ni nani?
Kwao.
Utajiuliza. Yeah.
Lakini pia wapi umesema madhaifu yao na uzuri wao unaonyesha wapi zaidi mlipowawina siku ya leo Yanga na kutengenezea matokeo. Mabao mawili sio madogo kwa leo.
Nadhani wale pumzi wanaonekana ni baadhi ya watu ni watu wazima, ile imewafanya pia wapoteane baadaye, maana mipira mingi katikati baadaye tukawa tunaichukua sisi.
Lazima wapoteane.
Kwa hiyo wamepoteana, na tungewafunga nyingi kama wachezaji wetu wangetulia zaidi, kutokuwaogopa, yani tungewafunga hata 7, maana walishatepeta. Ya mpira naujua mimi nimecheza mpira, najua ninachokisema, lakini hautaamini mpira unachezwa kule, hautaamini.
Kiwango cha Aziz Ki siku ya leo unakizungumziaje kutokana na performance kubwa na ya kimatokeo zaidi?
Performance ya Aziz Ki ni ya kutumwa, ametumwa akafanya nini, na amekubali kutumwa na amefanya vile vile. Ya ameagizwa kabisa, fanya hivi, kafanya.
Walimisi Bernard Morrison kumuona akiingia kambani kwa muda mrefu zaidi. Siku ya leo mnajisikiaje wana?
Bernard, na nasema tena Bernard, kama mfano kiwango kile ingekuwa nacho Kisinda, Tuisila Kisinda ingekuwa kama Bernard leo tungezungumza vitu vingine, na yule Bernard ingekuwa tangu mwanzo ingechoka, lakini ameingia muda mwafaka, wale watu walishachoka.
Tuisila.
Unajua mpira ni ujanja, mpira ni ujanja, na kocha wetu mjanja sana.
Mzee Yusufu, hakuna nyimbo yote ya Yanga?
Ipo muda mrefu sana.
Tupe kionjo. Kionjo kidogo.
Hamna, ipo siku nyingine.
Tupe kidogo. Akapela kwa mbali.
Siku nyingi sauti imekauka.
Kidogo hapo ipo. Tupe kidogo.
Daima mbele, nyuma mwiko, daima mbele, nyuma mwiko. Sawa.